Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla ambaye anamaliza muda wake leo amezungumza kwa nini kimemfanya kwamba hagombei tena nafasi ikiwa Yanga imekamilisha mchakato wa mabadiliko kutoka kwenye mfumo wa zamani na kuja kwenye mfumo wa kisasa ambapo sasa haitakuwa na mwenyekiti tena, itakuwa na rais. Lakini kwa nini hagombei? Ameeleza sababu hizo leo mbele ya waandishi wa habari akisema kwamba amemaliza muda wake na mipango yake ilikuwa ni ya kutawala katika kipindi cha miaka miwili pekee.
La kwanza kwa wanakuja kupiga kura, kama ambavyo nafikiri kamati imeeleza, wanakuja wajumbe watano kwenye kila tawi. Sasa ombi langu tu la kwanza kwa viongozi wa Yanga wa mikoa yote yanayokuja kupiga kura, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba matawi yote ambayo yamekidhi vigezo wajumbe wake watano wanakuja. Lengo ni nini? Lengo tuwe na uchaguzi wenye sura ya kitaifa. Kwa kama ninyi mko Kagera, kuna matawi 7 yana vigezo vya kuja huku. Wale wajumbe 35 tungependa wote waje wapi? Waje Dar es Salaam. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba kila kiongozi wa tawi ambalo limekidhi vigezo wajumbe wake watano watakao waje hapa, ni vyema wafanye utaratibu kuhakikisha kwamba watano wale wanakuja, ili tuwe na uwakilishi mpana zaidi wa kupata viongozi sahihi kwa ajili ya klabu yetu.
Kilichotokea ambacho kinasambaa na watu wanakisambaza mtandaoni, lile kombe huwa, yani yale makombe huwa kuna wakati yanasafishwa. Yani huwezi tu ukaliweka likakaa vile, kuna wakati ambao labda limepigwa vumbi nataka lisafishwe. Kwa hiyo wanaweka screw kwa ajili, mnafungua hiki mnakisafisha peke yake, hiki peke yake mnarudishia. Sasa kwa sababu sisi ni wengi, huyu kalishika, huyu kalishika, ile screw ikawa imelegea. Lakini kombe lipo, liko imara zuri. Na kwa kweli hata kama tungekuwa, kwa sababu unajua kwenye ligi hizi au michuano mnashindania kitu ambacho hamjui, mnaambiwa tu kuna taji. Kwa hiyo hata kama mwisho wa siku wangetupa mic tu hii hapa ina lebo ya Azam Sports Federation Cup, ndio hiyo hiyo, sisi tumeshinda, wengine wameshindwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Azam kwa taji lile zuri, na wametuahidi kwamba kulingana na vile hakuna sehemu ambayo tunaweza tukapeleka wakafix. Kwa hiyo tutalirudisha kwa wao wenyewe Azam, watakwenda kufix, litarudi likiwa shamra shamra. Tumeambiwa hatuwapelekei leo, watu wana hamnalo bado. Kwa hiyo tutaendelea kulishika hivyo hivyo, watu wapige nalo picha, litakapokuwa tayari tutawarudishia ili waweze kukamilisha. Kwa hiyo asanteni sana wanahabari, tuendelee kushikamana, kampeni zinaanza. Kwa hiyo muanadi wagombea wetu, mwenyekiti amesema hapa, Rafu, tunataka amani na mshikamano baada ya uchaguzi. Na pale mwenyekiti amesema anayechaguliwa ndo tunakwenda naye huyo huyo, kwa sababu tunataka Yanga iwe moja. Na experience na mimi kwenye kampeni za uchaguzi kuna kuchafuana. Wanahabari, tunaomba muanadi wagombea wetu kwa kampeni safi bila kuwachafua wengine ili